With bold, decisive strokes, the artist fills in the outline of his picture. And it begins to come to life, a man's face emerging on the canvas from the young artist's imagination. It is a sort of magic, the kind he can't explain. It simply is, and he follows it. There are different things that Titus Kiptoo enjoys. He loves sunny mornings and the short walk from home to Chemundu Primary School in Kapsabet.
Before we arrive to that,
And he enjoys working on class projects, learning new things in his Standard 6 class.
do you still remember? Yes. Can I have your hands up if you
Across the aisle from his twin brother Caleb, among friends. But most of all, Titus loves Friday evenings. They mark the beginning of 2 whole days that are his to do what he wants with, and he can race home to indulge in his passion. He pulls out a sheet of drawing paper, rolling it up like artists will, and then the work begins. His hand making firm, instinctive strokes as his mind wanders back to where it all began.
Nilianza kuchora nikiwa mdogo, sikuenda shule ya kujifunza kuchora, lakini tu nilijifunza. Rafiki yangu mwingine akakuja akanifunza funza kidogo, alafu akaenda.
Up until that point, he and his twin brother had shared almost everything, and doodling had seemed like something everyone did. But one day in class,
Wakati nilikuwa nafunza English about hippopotamus, hare and the elephant. So nikasema ni nani ataweza chora hippopotamus na kuonyesha vizuri, lakini aliweza kutoa ubaoni mpaka nikashangaa, hata mimi mwalimu singeweza kutoa hivyo.
and he was off, drawing and scribbling and doodling on every blank space he could find. It earned him a few stares at first.
Marafiki zangu walikuwa wananicheka, saa zingine wananiambia ati unafanya kazi ya utoto. Alafu juzi nikapatana na rafiki yangu mwingine, ango yangu, akanipigia simu akaniambia ati unafanya kazi nzuri.
Titus likes to draw animals. He hasn't actually seen many, but school textbooks and storybooks give him an idea. And lately he has found himself doing more portraits of the people around him.
Hata kuna wakati mwingine nilimwambia unaweza nichora? Akasema mwalimu, nitakuchora. Akaniambia lakini wacha nianzie headmaster kuchora kwanza, na aliweza kumtoa Mr. Mayo.
Huwa analetewa picha, mtu anamwambia unichore, anachora, ama anamwambia unichoree kitu fulani, anachora. Alafu apewi, yani anachora na anapewa pesa. Huenda picha moja ni kitu kama 100, kama ni mtu sasa ni 100, lakini wanyama huwa naonanga akipeananga na 50-50.
From this money, the young artist buys basic drawing supplies, but sometimes his mother, a vegetable vendor, has to chip in a little.
Challenge kubwa ni hizi crayons. Kuna zingine mtu anaweza leta picha na aseme utumie, kuna aina za crayons, zingine za pencils na zingine za kama sabuni sabuni hiyo. Sasa mtu anaweza hitaji yake ikwe atumie crayons za kama sabuni, na pengine hana, na hizo zinakuanga expensive sana kwake. So kama mama huwa tunajikaza tu kushughulika tumpatie, alafu aridhike na afanye hiyo kazi.
It has now become a fashionable trend at school.
Wamekuwa wakirarua karatasi mbalimbali wakijaribia kufanya, hata wale wengine unaona wanajaribu wakisaidiwa na huyu Chesos.
But he still has to get an education, so 5 days a week, Titus trades his crayons for a pen. But after all these years of drawing, his two worlds are now intertwined. Most days in the little paper bag he carries to school, he keeps a few drawings and crayons, just in case he needs them. The artist is looking at the big picture.
Huwa anasema na kuniambia mkinipa hiyo nafasi Nitaweza kutoa mambo mazuri mpaka hata nitoe plan ya shule tena. Huwa anamwambia headmaster, tunataka plan ya shule itoke smart tena. Akasema yeye ndiye atachora hiyo plan akiwa mkubwa na atatoa.
Ningependa kuwa mchoraji kwa taifa la Kenya. Kama kuna mahali wanataka kwenda kuchora tu vitu, nitakuwa nikiitwa, yaani nitakuwa nafanya kazi kwa hata naweza fungua kampani yangu.
One drawing and then another, and in time he is convinced the whole picture will come together in a pretty little frame with the artist's signature in the corner.
Can you clap for him?
Wilkes Anyabo for Your Story.